Na watadanganya wengi. Maandiko inaendelea na kusema vizuri ya kwamba Makristo uongo, na maandiko inasema tutasikia vita na matetezi, mataifa itainukiana, ufalme utainukiana. Angalieni watu wa Mungu, Yesu alisema dalili ya mwisho tutasikia makristo uongo. Je, angalieni watu wa Mungu, tunasikia makristo uongo, makristo uongo, watu wakijiita Yesu, nchi ya Kenya na ulimwengu wote. Angalieni manabii wa uongo jinsi wamekuwa wengi. Watu wa Mungu, tunasikia mambo ya vita, mambo ya vita hapa na hapa, kama zile vita ziko katika Asia juu ya Ukraine na Russia, juu zile ziko Israel na Hamas, mambo ya vita hapa Sudan, tunasikia Kongo ya kwamba Yesu alisema ya kwamba wakati dalili ya kujua Yesu ya kwamba uko karibu na mwisho wa dunia, tutasikia vita, ufalme utainukiana. Tunasikia wafalme wanainukiana, ni dalili ya nyakati za mwisho. Watu wa Mungu, watu wa Thika, tunaishi majira ya mwisho ambao dalili inasema jinsi Yesu alivyosema, lakini wanadamu bado wamelala, wanadamu bado wako katika harakati zao za ulimwengu huu. Bado mawazo yako inafikiria jinsi ambavyo utaishi duniani, jinsi utakavyo kuwa tajiri sana, lakini maandiko inaonyesha ya kwamba unabii ambao Yesu alisema wa mwisho wa ulimwengu na kuja kwake unatimia. Dalili inaonyesha ya kwamba wakati huu ni wakati wa mwisho. Angalieni, Yesu anasema ati tutasikia matetemeko. Tulisikia juzi Moroko mambo jinsi ilivyoenda, matetemeko, earthquake. Tunasikia earthquake nchi, ukiangalia nchi different, kuna mambo hayo, lakini wanadamu bado wako kwa dunia. Watu wa Mungu, siku ya hukumu imekaribia, siku ya hukumu imekaribia. Watu wa Thika, andũ a Thika, ati muthenya wa cira nĩ ũkuhĩrĩirie. We wĩ mehia-inĩ, Ngai arakwĩra ume mehia-inĩ. Ngai atũtũmĩte tũkwĩra ume mehia-inĩ, nĩ tondũ ona andũ me ndini-inĩ, o mũndũ arauga na ndini yake, o mũndũ arauga na ndini yake, no rĩrĩ twĩ mehia-inĩ, tũrathiĩ na njĩra cia mehia tũkiuga atĩ ndĩ na ndini yakwa. No ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩ, andũ a Thika, gũtirĩ ndini ĩkarũgama mũthenya wa cira, nĩ tondũ maandĩko marauga Ngai agatuĩra mũndũ o kũringana na mĩthiĩre yake. Ngai ndagagũtuĩra atĩ hamwe na bamĩrĩ yaku, Ngai agagũtuĩra we na mĩthiĩre ĩrĩa wathiaga nayo. Ngai agagũtuĩra. Kwa hivyo watu wamejiwekea dini zao. Watu wanasema ya kwamba oh, mimi ni wa dini hii, ati tutaingia mbinguni, lakini maandiko inasema turudi kwa neno, maana Yesu Kristo ni neno. Tuachane na dhambi, tuachane na uovu, tuachane na kila aina ya uovu, tukamwogope Mungu na kufanya mapenzi yake. Watu wa Mungu, vijana na wazee, tumefungwa miaka mingi na pombe. Maandiko inasema walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Kwa nini umekuwa kwa pombe? Kwa nini umefungwa na sigara? Kwa nini umefungwa na miraa na mogoka, madawa na bangi? Ili hali maandiko inasema walevi watarithi ufalme wa mbinguni. Siku ya leo unafurahi ukikunywa pombe, unafurahi ukiwa katika kulewa, lakini maandiko inasema walevi watarithi ufalme wa mbinguni. Pale Wakorintho wa kwanza 6:9, toka kwa ulevi ndugu yangu, dada yangu, toka kwa ulevi. Yesu anakuambia jioni ya leo utoke kwa ulevi. Yesu anakuambia siku ya leo toka kwa usherati, maana watu wamekuwa washerati, usherati hapa na hapa, mipango ya kando. Hauvumilii na bwana yako, hauvumilii na bibi yako, kwa sababu mipango ya kando imekuwa mingi. Andũ na mĩbango ya kando marauga atĩ nĩ ũgĩ, atĩ rĩrĩa mũthuri wĩna mũtumia haha, wĩna ũngĩ harĩa na wĩna ũngĩ harĩa, atĩ macio nĩguo ũgĩ, nĩguo andũ marauga. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, na washerati ahũri ũmaraya akamaikia mwaki-inĩ wa tene na tene. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrakena ũkĩhũra ũmaraya, no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ Rĩra mũthenya wa cira rĩrĩa Ngai agagũtuĩra nĩ ũndũ wa mehia macio. Wacheni tutoke kwa usherati, wacheni tutoke kwa ukahaba, wacheni tutoke kwa masengenyo, nĩ tondũ Ngai ndendete njuku, Ngai ndendete maheni. Tokeni kwa uongo, tokeni kwa masengenyo, tokeni kwa kuavya mimba. Tumefanya choo zetu kuwa kaburi kwa sababu ya kuavya mimba. Unasema nitaavya mimba na unaambia binti yako avye mimba, lakini nataka nikuambie hao, ukiavya mimba ni uuaji. Hiyo ni dhambi ya mauaji na utahukumiwa kama muuaji, maana hata kama uliitoa ikiwa ya miezi utahukumiwa kwa kumuua mwanadamu. Tokeni kwa mauaji, tokeni kwa kuavya mimba, watu wa Mungu, watu wa Thika, maana Yesu amekaribia kurudi. Tokeni kwa dhambi, watu wa Mungu. Maandiko inasema ya kwamba hizi dalili tutaziona na tumeziona, watu wa Mungu, tumeona dalili. Ukiteremka chini pale 37 Mathayo 24 kuanzia 37, maandiko inasema ati siku za mwisho zitakuwa kama wakati wa Nuhu. Wakati wa Nuhu, wakati wa Nuhu watu walifanya dhambi mbele za Mungu, hata wakafanya Mungu aghairi kuumba mwanadamu, ati andũ mehire mehirie Ngai nginya akĩrira kũmba mũndũ. Ngai akĩrira kũmba mũndũ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa mehia marĩa andũ mekaga. No gĩcazi kĩu Ngai nĩ akĩninire na maĩ na agĩũka akĩnina Sodomu nĩ tondũ wa arũme kũhikania na arũme, na noguo tũreka. Unasikia nchi ya Kenya ikipitishwa mambo ya ushoga, mambo ya ushoga itakuelekeza jehanamu. Haijalishi kama unafurahia ushoga, lakini mashoga itawaweka jehanamu. Hata kama wao mapresident wanapitisha ushoga, kuna mapresident wengi jehanamu. Mungu atabui ukubwa wa mwanadamu, Mungu atabui pesa ya mwanadamu, maana ni bure mbele za mwana zake Mungu. Duniani ushoga unaendelea, lakini hukumu ya Mungu imekaribia, hukumu imekaribia. Tokeni kwa ushoga, tokeni kwa usherati,